Sasa hivi kwa faida ya muda namkaribisha Mrs. Bernadetha Kafuko. Bernadette, karibu sana.
Asante sana Dr. Masabo. Kwanza na mimi nipende kuwashukuru waandaaji. Nimshukuru sana Dr. Balozi Mjema, Dr. Masabo mwenyewe na wengine na timu yenu yote mlioandaa hiki kipindi. Lakini pia naomba pia niwashukuru waongeaji waliotangulia, Profesa Jaji Otunga, Mheshimiwa Zitto, Mheshimiwa Wasira pia na Mheshimiwa Yasin. Nashukuru sana kwa hii opportunity na mimi kuweza kuchangia. Labda niseme na mimi niliweza kushiriki uchaguzi wa Kenya na nilienda pale chini ya EISA kama mwangalizi wa uchaguzi wa muda mfupi, tunaita short term observers. Na sisi kama waangalizi wa uchaguzi tulienda kwa kipindi kifupi sana, kwa hiyo tusingeweza tukaconclude mwanzo mpaka mwisho kwa sababu processes za mwanzo mara nyingi ndio zina determine uchaguzi wa nani, matokeo ya mwisho. Kwa hiyo tutasema kwa yale ambayo tuliyaobserve kwa kipindi hicho kifupi. Kwa ujumla naweza tu nikasema kwamba uchaguzi wa 2020 kwa Kenya umeweza kupima nguvu ya nini hivi vyombo vinavyohusika na kutoa mambo ya demokrasia ambazo tunaweza tukasema democratic institution, kwa mfano tume ya uchaguzi, mahakama, lakini pia kuna jeshi la polisi au tuseme kwa ujumla vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba uchaguzi tumeshuhudia ukiwa ni uchaguzi ambao ulikuwa ni competitive sana, kulikuwa na mchuano mkali sana baina ya wagombea, lakini pia ulikuwa ni shirikishi sana huu uchaguzi, umekuwa na wa amani, lakini pia umekuwa na uwazi kwa asilimia. Na labda niseme tu huu tunaposema kumekuwa na peaceful election Kenya, niseme tu kwamba hii peaceful election Kenya ambayo tunaiona sisi imekuwa ni collective strategy kwa wadau wote ambao wameshiriki kwenye uchaguzi, wakiwemo vyama vya siasa wenyewe na wagombea, vyombo hivyo vinavyotoa hivyo nilivyovitaja kwa mfano vya usimamizi wa uchaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama, vyote vimetoa mwongozo katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uchaguzi ulio huru na haki. Lakini pili, naweza hapo hapo nikasema pia nadhani pia kuna uelewa mkubwa, kitu ambacho tunaweza tukajifunza Watanzania, uelewa wa siasa, lakini uelewa wa sheria zile ambazo zinaongoza michakato hii ya chaguzi. Na ninaposema uelewa kwa kile tulichojifunza kutoka Kenya, unaona uelewa kutoka kwenye ngazi ya juu, kwa mfano kwenye vyama vya siasa, viongozi, lakini na wafuasi wao. Kumekuwa na uelewa mkubwa wa vyombo wa hizi sheria, na ndio maana tuliambiwa toka mwanzo wenzetu, mkimwona Odinga anaenda na lile lori la vithibitisho vya uchaguzi, ni kwamba wamekuwa wakifuatilia taratibu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na sisi kwenye briefing tuliambiwa wagombea wote along way walikuwa wana collect evidence. Kwa hiyo kulikuwa na huo uelewa pia umesaidia sana katika kuleta hii amani ya Kenya. Labda nianze tu pia niendelee kwa kusema kwamba wa Profesa Otunga ametoa hiyo historical background, lakini pia mzee Wasira naye amekuja kushare hizi historical background. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda moja kwa moja kwenye nini tumejifunza, na mimi nitaanza kwanza labda na ushiriki wa wanawake kwenye uchaguzi huu wa Kenya. Naweza kusema pamoja na kwamba katiba ya Kenya inatoa ile 2/3 kwamba lazima kuwe na gender equality, lakini kwenye uchaguzi huu wa Kenya nadhani kwa mara ya kwanza tumeshuhudia wanawake wamejitokeza kwa wingi, pamoja na kwamba wamegawiwa zile nafasi katika zile kaunti 47, Lakini pia wamejitokeza kwenye nafasi nyingine za ubunge, walijitokeza kwenye nafasi za useneta, walijitokeza kwenye nafasi za ile MCA. Katika huu uchaguzi tumeona wanawake 26 wamechaguliwa kama wabunge, lakini tumeona kuna wanawake 7 ambao wamechaguliwa kama governors out of 47 counties, lakini pia kuna wanawake watatu wamechaguliwa kama senators, na sina data kamili kuhusu wanawake kwenye CMA. Lakini pia tulicho observe sisi, kwa sababu tulikuwa na moja ambayo tulikuwa tunaangalia wasimamizi wa uchaguzi, wale presiding officers, tumeona kulikuwa na uwiano mkubwa sana wa jinsia, ambako tumeona katika kila kituo kulikuwa kunatakiwa kuwe na wafanyakazi au watumishi wa tume 8. Mara nyingi utakuta wako wanaume 4, wanawake 4, au wakati mwingine utakuta wanawake ni 5, wanaume 2, 3. Wakati mwingine kuna sehemu ambazo tumepita tulikuta wanawake 2, wanawake 6, wanaume 2. Kwa hiyo tukiangalia kwa ujumla, waliangalia sana gender balance katika usimamizi. Na hii pia si conclude, pia inaweza ikawa ilichangia sana pia siku ile ya upigaji kura, kwa sababu katika vituo 16 sisi ambavyo tulivipitia kulikuwa na utulivu mkubwa sana sana. Lakini pamoja na hiyo kwamba tunawapongeza kwamba wanawake wengi waweza kushiriki vizuri, lakini kuna hii sheria ya uchaguzi ya Kenya, sheria ya katiba ya Kenya ambayo ina allow for 2/3 ya katika nomination zao. Na tulileni kwamba vyama vingi vya siasa kwa kuwa ili watimize lile takwa la kuwa na 2/3 katika zile nomini wao, waliweza sehemu ambazo waliona hawana nguvu za kisiasa ndio huko walikoelekeza wanawake. Na swali lingine tulikuja tukawauliza, je, msipofikia 2/3 labda kwenye Senate, msipofikia 2/3 kwenye National Assembly itatokeaje? Kwa sababu kama mnapeleka sehemu ambazo kwamba saizi mnaona tu mnainyamazisha tume kwa kuipeleka wagombea wanawake sehemu ambazo mnajua chama hakina nguvu, lakini mwisho wa siku mnajua hamwezi kupata. Kwa hiyo akasema kulingana na nani za Wakenya wenyewe walivyo, hiyo nayo inaweza ikaleta tena litigation huko mbele ya safari, kupinga hayo matokeo kwamba bunge halijafikisha 2/3 ya wagombea wote. Hiyo ni observation ya kwanza, lakini nyingine niweze kusema ushiriki wa vijana. Vijana kwenye Kenya umeonekana wameshiriki kwa kiasi kidogo sana, wamejitokeza kiasi kidogo, na hata siku ya kupiga kura yenyewe vijana walikuwa wachache sana. Na hii tunajipa sisi funzo, sisi pia Watanzania tujitahidi kuwahimiza vijana na vijana wahimizane wao kwa wao. Kipindi cha uchaguzi wasiwe mashabiki wao ni kushinda kwenye social media, wanashinda kukimbiza maandamano, lakini siku ya kupiga kura hawajitokezi hata kidogo. Namba yao wanaojitokeza ni kwa uchache sana. Na huu mchakato uanze kuanzia kwenye voter registration. Basi vijana wahimizwe kwa asilimia kubwa sana waweze kujitokeza. Wanawalaumu viongozi wanaochaguliwa, wanalaumu hawapati hivi, vijana hawashirikishwi, lakini kushiriki au kupata yale mahitaji unayoyataka wewe ni lazima ushiriki kuchagua viongozi ambao unataka waweze kukusimamia. Kingine niseme pia, mimi nilipenda tume Kenya, niliona kama wamefanya maandalizi makubwa sana ya uchaguzi. Walijitahidi sana kufanya maandalizi ya uchaguzi, kwa maana ya kwamba hatukiangalia ile siku ya upigaji kura unaona kwamba haya maandalizi yalikuwa sio ya kustukiza. Watu wengine wanaonaga kama uchaguzi kama ni event, lakini uchaguzi ni continuous process, kwa maana ya kwamba unapoisha uchaguzi mwingine ndio maandalizi ya chaguzi nyingine yanapoanza. Kwa hiyo mnaanza kuangalia sheria, kuboresha sheria pale ambapo hamkufanya vizuri, kuangalia zile kanuni ambazo zilileta mkanganyiko wakati wa uchaguzi, vifaa, watumishi. Kwa hili la upande kwa Kenya, ninadhani waliweza kujiandaa vizuri, kwa maana ya kwamba tunaangalia kuanzia kwenye vifaa. Sisi kwenye lile jimbo tulilo, ile kaunti ambayo tuliobserve uchaguzi, saa Kenya wanaanza uchaguzi kuvoti saa 12 kamili. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatakiwa tufike pale saa 11:15, kwa maana dakika 45 kabla ya kufungua kituo, basi tuwe tumefika pale ili kuangalia taratibu zile za kuwasha zile mashine, taratibu za kukagua yale masanduku, taratibu zote zile za mwanzo wakati unaanza uchaguzi. Tulifika pale saa 11 kamili, tumekuta msururu zaidi ya watu 100 wameshakaa tayari wanasubiri, bado ni giza kabisa. Lakini tulivyoingia pale, kutokana na lile giza na network ikawa bado sio nzuri, tuliogopa tukasema hizi mashine zitaweza, kwa sababu hata kuwaka tu zilitumia muda. Kwa mfano kituo tulicho observe sisi, walikuja kuanza sasa kusema wanaanza mashine, mtu wa kwanza kuvoti alianza kuvoti saa 12:30, nusu saa nzima hiyo ilikuwa ameshachelewa, kwa sababu kikubwa kilichowachelewesha zile mashine, lakini nadhani ni network, na sisi tulipropose kwamba next time waangalie badala ya kufungua ile saa 12 kamili inakuwa bado asubuhi sana, na sehemu nyingine umeme bado ulikuwa hamna, ni giza giza, unaona watu wanatumia tochi, wanatumia nini. Kwa hiyo tukapendekeza kama wanaweza wakafikiri kuanza saa 1 ambako kumekucha zaidi na kunakuwa na uwazi. Sasa katika hili suala la kifaa ninachokiongelea kwamba tulifikiria kwamba ile kama ilichukua process nzima itakuwaje, lakini tunashukuru zile mashine zao throughout, kila mashine mtu kuanzia anafika pale wanamuidentify mpaka anaenda kuvoti, ilikuwa inachukua an average ya 6 minutes per person, 3 to 6 minutes kulingana pia na ushapu na wa mtu na nini na nini, ilikuwa inachukua an average ya 3 to 6 minutes mpaka kuvoti, kwa maana ya kwamba vifaa vilikuwa vingi, vilitumika vizuri, lakini pia walijitahidi sana vile internet kwenye vifaa. Vituo vyote vilikuwa na 4G au 3G network. Kwa hiyo tuliona kwamba walikuwa wamefanya vizuri, lakini watumishi pia wa tume nao walikuwa wako vizuri. Ukiangalia mchakato mzima walivyokuwa wanaenda, walikuwa na uelewa, lakini walikuwa na confidence ya kutosha. Wakituona kwa mfano sisi kwenye vituo tulivyopitia, mtumishi wa tume ukijitambulisha, mimi ni observer, nimekuja kuangalia taratibu na nini, anakwambia karibu. Mawakala wa vyama na mawakala wa wagombea wako pale, waulize kama kuna tatizo, uliza mchakato. Yani wana confidence hiyo ya kukwambia nenda ulizia nini, kwa sababu walikuwa wamejiandaa na walikuwa wako vizuri. Na jeshi la polisi sisi kwenye kituo tulichoenda kaunti nzima ile, nadhani wale security walikuwa wanajeshi wote, walikuwa wamevaa combat za jeshi na silaha zao. Nadhani labda mapolisi walikuwa hawajui au ni utaratibu wao Kenya, lakini sisi kwa upande wetu walikuwa wanajeshi. Pamoja na kwamba walikuwa wanajeshi, hawakuonekana kuintimidate wale wapiga kura wala nini, walikuwa wamekaa wametulia nje, wamesimama, na wakati mwingine wakimuona mama mjamzito au mama amekwenda na mtoto au mtu mwenye ulemavu au mzee, wao ndio walikuwa wa kwanza kumdirect aende moja kwa moja mlangoni ili asiweze kusubiria. Kwa hiyo hayo yote tunaweka kwamba kulikuwa na maandalizi mazuri in terms of siku ya kupiga kura, na sijaona sehemu ambako aliripotiwa kwamba kulikuwa na kwenye ile kaunti tuliyokuwepo hakukuwa na kituo ambacho kilicheleweshewa nani vifaa vyake vya uchaguzi kupatikana, au sehemu ambako kulikuwa na watumishi wachache wa kuobserve. Na sisi tuliko observe kwenye hiyo kaunti tulio observe, kulikuwa na mawakala wana utaratibu Kenya, kunakuwa na mgombea anakuwa na wakala wake na chama kinapeleka pia wakala. Kwa hiyo kuna kipindi ambako ulikuwa unaona chumba kinajaa sana, kwa hiyo wakawa wanapeana zamu baada ya masaa 2, lakini kuhakikisha aidha mgombea au agenti wa mgombea au agenti wa hicho chama, lazima hicho chama kiwe kimewakilishwa na agenti wa mgombea au agenti wa chama. Kwa hiyo wakawa wanapeana baada ya masaa 2 wanatoka hawa tena wanaingia, kwa sababu walikuwa wanataka wote lazima waingie kwenye kuangalia nini kinaendelea. Kitu kingine ambacho nadhani mimi nimejifunza na pia linaweza likawa ni funzo pia huku, pamoja na kwamba Kenya kuna vyama 90, zaidi ya 90 nadhani, lakini bado kulikuwa na independent candidate wengi tu wa kutosha. Kwa hiyo tunaangalia ni kwamba kulikuwa zile nomination processes ndani ya vyama, kule kukatakata watu au kutokukubaliana na maamuzi ndani ya chama au uonevu wakati mwingine ndani ya chama. Wakati mwingine ni maamuzi ya chama kwa maslahi ya chama, lakini wakati mwingine ni uonevu tu unaojidani, kulisababisha pia kuwa na independent candidate wengi na wengine wameweza kupata. Lakini through that independent candidate na watu wengine kujitoa, pia kuna vyama ambavyo vilikuwa na stronghold kwenye hilo eneo kwa sababu walimkata hii ambayo hata huku Tanzania ipo hiyo, pia kule kwao ilijitokeza sana. Kitu kingine ambacho niliweza mimi kucomment kwenye uchaguzi wa Kenya kwamba Kenya kuwa na zile coalition kunasaidia sana, kunasaidia sana despite ya itikadi zao kwenye mambo ya ukabila, ya udini, ya urangi na nini, lakini wanapotaka kuunganisha nguvu ya pamoja, unaona wanakuja pamoja. Kama Azimio la Umoja waliunganisha vyama 25. Kenya Kwanza kulikuwa na muungano wa vyama 12. Kwa hiyo tunaona hivi muungano wa vyama wakati wa uchaguzi kama Tanzania tunaweza tukalifanya, linaweza likawa ni msaada mkubwa sana. Nadhani pia ilisaidia sana katika kuhakikisha matokeo hayo tunayoyaona kwa sasa hivi kwa Kenya kama yalivyotokea. Na labda mimi nitakuwa sina nani nyingi za kuongelea zaidi, labda niseme tu wakati ninapomalizia kwamba tunasema uchaguzi wa Kenya ulikuwa wa amani na nini, kampeni zao wamezifanya kiustaarabu sana. Kwa sababu tulikuwa tumeenda mwishoni mwishoni sisi tuliobserve kampeni chache, lakini katika hizo kampeni chache tulizoweza kuobserve kulikuwa na utiifu mkubwa wa sheria na kanuni walizojiwekea. Kulikuwa hakuna vurugu, kulikuwa na utulivu, na sehemu nyingine unakuta wamekaa kama zile tradition ile, wamekaa chini kabisa, wanamsubiri mgombea aje. Kama kuna kutumbuiza, watu wanatumbuiza. Lakini nilichojifunza Kenya kwamba kama mimi kwa mfano huku kama chama labda mgombea ni wa Chadema na huyu anakuja kufanya nani, mgombea anafanya kampeni wa Chadema, basi wale wa CCM wale hawajisumbui kwenda kwenye zile kampeni. Ndio nilichokigundua pia, nadhani pia hicho kilichangia sana kwamba wale kutokana na ile ethnicity waliokuwa nayo, kutokana na hiyo alishajua mimi nampigia Mjaluo mwenzangu au mimi nampigia Mkikuyu mwenzangu au mimi nampigia Mkalenjini mwenzangu. Kwa hiyo hao wengine wanaojitokeza hapo kama anakuja, they don't bother kwenda kwenye zile kampeni. Nadhani pia hicho kilichangia, tunaweza tukaona kwamba kulikuwa na kampeni ni kwa sababu watu tayari wana ile moyoni kwamba anakuja nani huyo wa CCM, huyo wa CCM hanihusu, huyu wa Chadema, huyu wa Chadema hanihusu. Kwa hiyo mtu anaenda kwenye zile kampeni ambazo zinamuhusu. Kwa hiyo sio rahisi sana ukakuta kuna vurugu. Na kuna mara mbili tulikutana na kampeni kubwa za wagombea ugavana, walikuwa wanapishana barabarani, walipishana vizuri kwa ustaarabu. Kwa nini? Na kampeni sisi zote tulizozihudhuria kulikuwa hakuna polisi hizo nani kampeni kwenye hiyo kaunti ya Kwale kulikuwa hakuna mapolisi kwenye zile kampeni. Nilihudhuria kampeni ya huyu mama aliyeshinda anaitwa Fatma kwenye jimbo lile la Kwale na ni kaunti ya Kwale. Tuliweza kuhudhuria kwenye ile yule kampeni wa kutoka cha ODM ambayo ndio walikuwa wapinzani wakubwa wawili kutoka UDA na ODM. Kampeni zote tumezihudhuria, lakini kulikuwa na utaratibu mzuri sana, wanapishana kwenye kampeni, hutosikia huyu kamchanja na wembe, huyu kakwapuliwa mkoba, huyu, yani wanapishana mpaka sisi tulishangaa sana. Mimi nilikuwa na mwenzangu kutoka West Africa, anatoka Sierra Leone, akasema hata yeye huko kwao hicho kitu hajawahi kukiona, eti kampeni mbili zinapishana barabarani, watu wanapishana, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Na siku ya pili tulikuwa tumesahau kurejista, tulikuwa tunatumia hizi tablet, kwa hiyo unatakiwa urejiste kwenye eneo ile ile. Sasa tukawa tumesahau lile jina la mgombea aliyekuwa anafanya kampeni pale, tulikuwa chama kingine kidogo. Tumemuuliza yule mtu ambaye mbele yake kuna uwanja wa ile nyumba kwamba jana tulikuja hapa kulikuwa kuna mgombea alikuwa anafanya kampeni kwenye huu uwanja, unaweza ukatuambia jina lake? Hamjui. Anasema hamjui. Yaani ni kwamba mtu kama yule mgombea yake hamuhusu, yani hashughuliki na hizo kampeni zake wala hajishughulishi kwenda kusikiliza hizo kampeni. Sasa ndio nikawa tunajiuliza pia ni kwamba wanachagua tu mtu, wanachagua zile sera wanazoziuza wana wagombea au ni kuhusu ukabila zaidi. Ya, kitu kingine ambacho naweza nikasema pia, kama tunajifunza, kuna mambo mazuri ambayo tunaweza tukawa tunayachukua sisi wa Tanzania kutoka kwa Kenya. Lazima tuangalie, kuna mambo mazuri, kwa mfano tume tulivyosema ilivyokuwa iko imefanya maandalizi ya kutosha, lakini kulikuwa na elimu ya mpiga kura ya kutosha. Kwa mfano kwenye kituo tulichofungia sisi cha kuhesabu matokeo, tulishuhudia kura iliyoharibika ya rais ilikuwa moja tu. Kwa hiyo ina maana watu walikuwa wanajua vizuri jinsi ya kupiga kura, maana ya kupiga kura. Iliharibika kura moja tu, na pale palipotokea kwamba hizi kura inaleta utata utata, wote walikubaliana amicably. Kulikuwa hakuna ugomvi, kulikuwa hakuna nini kati ya wale mawakala, walikubaliana wote kimsingi, kwa sababu wanaelewa nini unaposema kwamba hii kura imeharibika, labda umetiki mbali zaidi au umefanya nini, lakini walikuwa wanakubaliana kimsingi. Kwa hiyo sisi tulipenda zaidi, lakini nilichokipenda kingine ambacho tunaweza kujifunza ni ile transmission ya results, kwamba mmeshahesabu matokeo yote, mmeshayaona hapo, mmesha sign ile nani form yao, form 34. Basi pale pale wote mkiwa mnaangalia observers, tuna sign na sisi wale agent nao wanaangalia, matokeo yanakuwa transmitted pale pale, kiasi kwamba yale maboksi yanabebwa tu just in case kutatokea na dispute kule mbele, lakini kwamba matokeo kila mtu anahakikisha kile tulichokihesabia hapa ndio hicho kilichofikishwa huko. Kwa hiyo hiyo mimi nadhani ilikuwa ni kitu kizuri sana. Jambo jingine ambalo mimi labda kadri tunavyo discuss tunaweza tukazidi kuelimishana. Mimi huu uwazi kwenye kuruhusu media zianze kutoa matokeo, kila media inatoa taarifa za matokeo, mimi niliona pia ni sio kitu kizuri, as much as tunapenda kuwa transparent, kwa sababu kwa nature ya media za Kenya kwenye huu uchaguzi, Raila alikuwa na media zake na Raila alikuwa na media zake na Ruto alikuwa na media zake. Kwa hiyo unakuta kila media inajaribu kutoa matokeo ambayo yanakuwa, japokuwa wanachukua wote kwenye poto moja, lakini nadhani zile nani, huu utoaji wa media wa matokeo ni kuangalia vizuri zaidi, kwa sababu pia sasa walipoanza kublock watu wengine wasione ni nini kinaendelea, nadhani hapo ndio shida ilipoanza kujitokeza kwenye kucount hayo matokeo, kwamba as much as tunataka kuwa na transparent, tuangalie transparent tunaweza tukazifanya vipi, kwa sababu matokeo yako tayari kwenye poto, lakini kuruhusu kila chombo kinatoa kinajumlisha na kutangaza hapo hapo, nadhani ile ni kitu cha kukiangalia tena. Alafu kitu kingine ambacho naweza nikakiasemea tu kwamba tunapojaribu kulinganisha uchaguzi wa Kenya, nini tuige, nini tusiige, tuangalie sana political context. Ninavyoona political context ya Tanzania na political context ya Kenya ni tofauti sana. Kama profesa alivyokuwa analyze, ukiangalia ukabila uliojiri kwa Wakenya na kwamba siasa zao zote zimekuwa arranged around ukabila. Ukiangalia kwa mfano hii Mount Kenya ndio kwenye 23% ya population nzima. Ukija Luo ndio wanaongoza, ukija hawa. Kwa hiyo unaangalia kwamba makabila haya madogo madogo kwa Kenya kuja kushinda kiongozi kuja kuwa rais wa nchi hiyo, unaongelea nani, labda rais nani, rais atoke Kisii au rais atoke kwenye nani ya Wasomali au rais atoke kwa Wakamba, ni ngumu sana kutokana na hii setup yao waliojiwekea. Lakini kwa sisi wa Tanzania tumeshazoea kwamba, na imekuwa kama ni tradition kwamba rais ana, mara nyingi imetokea hivyo, sisemi kama imekuwa nani institutionalized. Marais wetu wa Tanzania mara nyingi wanatoka kwenye makabila madogo madogo sana. Kwa hiyo ni kinyume na Wakenya wenzetu. Wakenya wenzetu makabila makubwa ndio wanatoa rais, lakini sisi ukiangalia Mwalimu Nyerere katika Msoma, kabila lililotoka nani Rais Nyerere lilikuwa kabila dogo sana. Ukija Rais Mwinyi pia kabila lililotoka Rais Mwinyi ukiangalia kwenye mikoa ya nani Zanzibar ni kabila dogo. Au ukija kwa Mheshimiwa Mkapa, hata ukichukulia tu kwa kule kule kusini, kabila alilotoka yeye labda angetoka kwa Wamakonde au nini, lakini alitoka kwenye kabila dogo kule kule kusini.
Ni Rais Magufuli tu peke yake ndo alifanikiwa kutoka katika makabila makubwa Tanzania, lakini kwa Watanzania tumekuwa tukitoa yani habari za hatupigi kura kwa kuangalia ukabila wala kwa kuangalia udini wala kwa kuangalia nini. Tanzania sisi mara nyingi na sisi kwenye nani yetu watu wanapiga kura pia wakati mwingine sio kwa kuangalia sera za mtu, sio kwa kuangalia. Tanzania tunapiga kura kwa uchama. Huyu ni wa CCM, hata kama ni wa CCM hana sera za kueleweka, hana kwa nini? Kwa sababu nataka nitampigia tu CCM. Huyu ni wa Chadema, hata iweje mimi nitampigia Chadema. Huyu ni mgombea wa CUF, mimi. Kwa hiyo sisi pia tuangalie kura zetu tunazozipiga, it's not along kwenye ethnicity, it's not along kwenye nini. Sisi nadhani tumejikita zaidi kwenye nini, kwenye uchama chama, tumejikita zaidi kwenye uchama chama. Kwa hiyo mimi labda ni conclude tu kwa kusema kwamba nadhani katiba ya Kenya na iadmire kwamba ni katiba nzuri ambayo imekuwa inclusive, lakini kama ikifuatwa vizuri itatoa transparent electoral processes na kutoa na kukidhi matakwa ya Wakenya, lakini pia iangalie ni jinsi gani hii katiba ya Kenya inaweza ikatoa enforcement mechanism ili kuhakikisha sasa ile two third ambayo imejiwekea ya gender inaweza ikafikiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi bado ni challenge kwenye ushiriki wa kina mama, bado ni challenge.
Naam, asante.
Lakini pili, nilikuwa nafikiri na napendekeza pia kwenye hii nani ya Kenya, kama wana uwezo nani katiba yao kwa jinsi ilivyo, wasiposolve ili swala la ethnicity ndani ya Kenya, hata kuwe na tume huru kiasi gani, mambo hayataenda vizuri, kwa sababu tunaangalia hata wale macommissioners
Asante,
kwa nini wamekuja kuwa divided? It's along ethnicity, it's along wale wagombea wao walioko nani. It's not about the independence ya hiyo tume ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi.
asante, asante sana, asante sana Mama Kafuko.